Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Muziki wa BongoFleva umebeba wasanii wengi sana wenye vipaji vikubwa sana, na kiukweli naweza nikasema wasanii hawa muziki wa BongoFleva wameweza kubeba muziki huo hadi kuweza kufika ama kutambulika duniani kote kwa sasa. Unaweza ukataja list ya wasanii ambao wanafanya vizuri, ukimzungumzia Diamond, Ali Kiba, Harmonize na wengine wengi. Lakini pia muziki wa Injili kwa hapa nyumbani Tanzania naweza nikasema ni muziki ambao unasikilizwa na watu wengi zaidi, na kiukweli muziki wa Injili umeweza kupenetrate kwa sasa, unasikilizwa almost duniani kote. Yani muziki wa Injili wa Tanzania naweza nikasema ni moja ya muziki ambao unapendwa zaidi kwa namna ambavyo wanavyoandika mashairi yao, kwa namna ambavyo wanavyopangilia mashairi yao, lakini pia kwa namna ambavyo wanavyoimba. Ukimsikiliza Joel Lwaga unasikia kabisa utamu fulani hivi wa nyimbo za Injili, lakini pia ukisikiliza kama kwaya fulani hivi za makanisa mbalimbali hapa Tanzania, ukisikiliza aina ya muziki ambao wanaimba unasikia ule muziki ambao unaweza ukakufanya wewe ukapiga goti lako ukasema Mungu asante, Mungu nakushukuru kwa kuweza kunifikisha hapa. Lakini pia kuna wengine zile nyimbo za Injili waga zinawaingia ndani kabisa ya mioyo yao hadi kupelekea kutubu dhambi zao. Kwa hiyo naweza nikasema muziki wa Injili ni muziki ambao unasikilizwa sana. Sasa hapa leo mimi naenda kukutajia listi ya wasanii wa muziki wa BongoFleva ambao pia waliimba nyimbo hizo za Injili ingawa bado wanafanya muziki wao wa BongoFleva. Naenda kukutajia hizo nyimbo, lakini pia nyimbo na wasanii kumradhi, lakini pia nakupa nafasi ya wewe kunitajia wasanii ambao wameimba nyimbo za BongoFleva ambao mimi nitakuwa nimewasahau hapa. Naanza na Harmonize. Najua utakuwa unajiuliza Harmonize ni nyimbo gani ya Injili ama ya kumwimbia Mungu aliimba? Basi relax. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu nyingi zaidi ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Sasa nikianza na Harmonize. Harmonize kupitia wimbo wa Yeye ambao huu aliugeuza, aliimba nyimbo ya kwanza ambayo ulifahamika kama Furaha Yangu, ulikuwa ukiimba furaha yangu ni wewe, lakini baadaye akaja akaimba Yeye ambayo huu aliuimba ama aliudedicate kwa mrembo huyu ambaye anafahamika kwa jina la Nicole Joyberry baada ya kupitia matatizo fulani hivi kipindi kile ambapo stories zilikuwa zinasema kuwa ametapeli watu zaidi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania na akapewa kesi ya kuhujumu uchumi. Lakini pia nyimbo hiyo haikuwa dedicated kwake tu, bali kwa wote ambao walikuwa na matatizo kama hayo, na lengo la wimbo ni kuwakumbusha tu jamani, Mungu yupo na ya dunia ni mengi sana, na mtu pekee ambaye anaweza akakupambania na akakutoa kwenye matatizo yote ambayo umekutana nayo ni Mwenyezi Mungu pekee. Lakini pia usisahau kumshukuru. Nadhani wengi mnaifahamu hii nyimbo, lakini pia kama hujaisikiliza vizuri, nenda kaizingatie na uisikilize, usikilize kile ambacho Harmonize amekiimba mule, ujumbe ambao ameutoa mule. Ule ni wimbo naweza nikasema una maadhi ya nyimbo za Injili za hapa nyumbani Tanzania zinakukumbusha jamani, Mungu yupo, ya dunia mengi, mrudie Mwenyezi Mungu. Huo ni kwa upande wa Harmonize. Lakini nikirudi kwa Marioo, ana wimbo unaitwa Asante. Ni moja ya wimbo mzuri sana, wimbo ambao anazungumzia ama anarudisha shukrani yake. Anasema mimi ni nani? Nisiposema asante kwa haya ambayo umenifanyia, nitasema lini? Nitasema kwa nani? Nitasema vipi? You understand? So ukisikiliza ile nyimbo ya Marioo, Asante ni moja ya nyimbo nzuri sana, ni inspiration song, lakini pia nyimbo yenye maadhi ya uinjili, ugospel fulani hivi. Nakupa nafasi wewe pia ukaisikilize, kwa sababu nashindwa kukuwekea hapa kipande kwa sababu ya copyright na vitu kama hivyo, lakini ukienda kuisikiliza ile nyimbo utaelewa hiki ambacho nakizungumza. Lakini pia nyimbo nyingine ni nyimbo ya Nandy. Nandy amefanya nyimbo mbili. Ya kwanza Wanibariki, ukisikiliza ile nyimbo lazima ubarikiwe kiukweli. Yaani kama Nandy angeamua kuswitch na kuachana na muziki wa BongoFleva akafanya muziki wa gospel, basi kiukweli kabisa Nandy angefiti kabisa na watu wangependa nyimbo zake. Lakini pia alifanya Nikumbushe cover, Nikumbushe Wema Wako cover ambayo ni moja ya nyimbo ambazo zilipendwa sana. Lakini pia Nandy alivyoirudia ikaonyesha ni kiasi gani inapendwa sana, kwa sababu watu waliifuatilia zaidi na watu walikuwa wanatamani kuona Nandy anaimbaje kwenye nyimbo ya gospel, atapitaje, kwa sababu nyimbo ya kwanza ilikuwa kali, sasa yeye ilivyoirudia ikawa kali zaidi. Na kiukweli mimi nasema kama Nandy angekuwa anaimba nyimbo za gospel, Nandy angekuwa ni mkali sana, kwa sababu watu wanapenda zile nyimbo, you understand, eh? Na nyimbo hiyo iliimbwa na Angel Benard kama ulikuwa haufahamu. Nandy akawa ameirudia kwa cover kama ambavyo unafahamu. Lakini pia msanii mwingine ni The Mafik. Hawa ni wasanii ambao wanaenda kundi la The Mafik na wana wimbo wao mpya ambao ulitoka mwanzoni mwa mwaka juzi kama sijakosea sana, unaitwa Naanza na Mungu. Ninaanza na Mungu. Najua unafahamu vizuri. Kikweli hata kundi hili la The Mafik lingesema liimbe muziki wa gospel na wachane muziki wa Bongo Flava, wangefanya vizuri sana, kwa sababu ukisikiliza ule nyimbo unawakumbusha watu kuanza na Mungu. Hebu nikuulize wewe ambao unanisikiliza sasa hivi, wewe umeanza na Mungu? Ulivyoamka ulipiga goti na kusali ama kumshukuru? Niandikie hapo chini. Wala usiogope kusema hapana nilisahau, kwa sababu sisi ni binadamu tunapitiwa, lakini kwenye swala la kumshukuru Mungu ni swala ambalo kikweli hatutakiwi kupitiwa kabisa. Lakini pia msanii mwingine ni Kusa kupitia wimbo wa Mungu Tu. Wewe ni Mungu tu. Mimi sijui kuimba jamani, lakini Kusa wimbo huu wa Mungu Tu utaenda kusikiliza hapo, alafu utaniambia ni kiasi gani umekuvutia. Lakini pia kama umesha usikiliza mniambia hapa, Kusa wewe unamuona ni msanii wa aina gani? Kwa sababu kwa namna ambavyo amewimba wimbo nikasema Kusa huko kwenye muziki wa Bongo Flava anachelewa sana. Kwa nini asifanye muziki wa Injili? Kwa sababu ameimba vitu ambavyo wasanii wengi wa Injili wamekuwa wakiviimba, lakini pia yeye naye amekuja ameweka ladha yake ambayo imefanya watu wazidi kupenda muziki wa namna ile, au sio? Lakini pia mwanamuziki mwingine si mwingine ni Phina, wengi mnafahamu vizuri. Ameimba nyimbo nyingi sana ambazo zina mahadhi ya gospel kama Sisi ni Wale, sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu. Yes, so huu ni wimbo ambao kikweli ni wimbo mzuri sana na umependwa na watu wengi sana. Naamini huyo ambaye naenda kumtaja sasa hivi wengi mtakuwa mnasema hadi yeye. Ukiusikiliza wimbo wa Zuchu na Ringa ni wimbo ambao kidesign kama ameonyesha anachoringia. Mungu ndiye anampa sababu yeye kuringa. Naringa, naringa ni Mungu ndiye ambaye amemfungulia, amemuonyeshea nini afanye, akafanya, na ndio maana sasa anaringa kwa yale mafanikio ambayo anayo. Lakini pia mwingine ni Barnaba Classic kupitia wimbo wa Sayuni ambao huu amemshirikisha mkali Joel Lwaga. Sayuni ni bonge moja la wimbo, na kiukweli kati ya wasanii ambao mimi natamani waache muziki wa Bongo Flava na waimbe gospel basi ni Barnaba Classic, kwa sababu ana ile tone ya kigospel, yani akisema akae kwenye muziki wa Bongo Flava kikweli jamaa atanyoosha sana. Na msanii wa mwisho lakini si wa mwisho kihivyo, hapa namzungumzia Treyzah. Treyzah ni msanii upcoming ambaye kiukweli anafanya vizuri sana. Ana wimbo wake unaitwa Miujiza, Miracles. Ukiusikiliza ule wimbo unasema man, this song kweli Mungu anatenda miujiza. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wasanii ambao nimekutajia ambao wamefanya ama wameimba nyimbo zenye maadhi ya gospel, lakini pia wamewakumbusha hata mashabiki zao kuwa hata sisi tunamwabudu Mungu huyu huyu ambaye nyie mnamwabudu, you understand? Lakini pia wamewakumbusha watu kuwa Mungu yupo na akifanya lake ama akiamua lake hakuna ambaye anaweza kulitengua. Hii ni PMTV2, mimi nakukumbusha hapa kuweza kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tukasogezea karibu. Mpaka baadaye, bye bye.